Jamani mje jamani, jamani mji wa moto, mambo mazito hatari. Mazito hatari, Jamani, kwanza kabisa msisahau kusubscribe. Mnaangalia, mnasikiliza umbea, mnaangalia, mna watch video hizo, lakini msisahau kusubscribe. Hakikisheni mna subscribe ili kila ninachokituma kiwafikie kwa haraka. Alafu hivi karibuni tutaanza na nanilio. Kuna mara nitakuwa nawaletea, kuna vitu tutakuwa nawaletea mpate kujifunza. Sasa sisi wanawake tunaumizwa kila siku, mapenzi kila siku, riziki kwetu zimekuwa nzito, wenzetu wananunuliwa malenji, wenzetu sijui hivi, sisi tuko pale pale. Kaeni, kaeni, yani kaeni, mambo kuna vitu vinakuja viko hot nawaletea. Twendeni kwanza kwenye umbea jamani. Hivi huyu Makonde hivi anajielewa huyu? Anajielewa. Hasa ndo nini anachokifanya? Anataka apite alipopita bosi wake. Haya, naona kachanganyikiwa. Aelewi nakwambia. Eti anamtaka mama nani, mama Jaden. Hivi huyu mwanae alimpa mama Jaden kwali, mama nani bwana? Mama huyu mwanae ambaye hahudumiwi. Hey, jamani ye. Haki ya Mungu Mobeto. Jamani, hivi Makonde anajielewa nyinyi? Anamtaka Mobeto. Pale si ndo kapita bosi wake na yeye anataka apite. Alafu sasa kaka ni king'ang'anizi, akiamua kuforce huyu, akiamua kuforce kulitaka lake mpaka liwe. Yaani akiamua kulitaka lake anahakikisha mpaka linakuwa. Na kwa nini anafanya hivi, anajiendekeza namna hiyo kaka? Sasa hivi karudi kwa nani? Kwa Hamisa. Oh, mimi akinikubalia namuoa mimi sijui nini, anatuwekea ma status huko WhatsApp, anatuwekea status huko na nini, tunaona ni yaani ni ujinga. Yani akikaa sasa hivi ana anachokiwaza, anachokifikiria zaidi anamfikiria nani? Hamisa. Yeye awe na Hamisa yeye, yani kwanza ajiangalie juu mpaka chini. Alafu kingine yeye anafikiri yule anaokotwa okotwa ovyo ovyo kama wanawake zake, anawaokota anawadanganya, njoo hivi na hivi, wamefanya mambo yao wamenini. Yule haokotwi ovyo. Ninachomkubali yule dada yuko expensive, wamejisemea wazungu. Kwanza anajitambua, pili adeti na watu ovyo ovyo. Eti sijui fulani, kwa sababu unajua alideti na bosi wako, alideti na nani, basi kwa taarifa yako, kwa akili yako ilivyokuwa finyu, atakuja adeti na wewe. So kweli yule mjanja kadeti na bosi wako na kaamua azae kutokana kaona pale kuna maokoto, maslahi hapo. Haya, wewe mwenzangu na mimi ambaye kila siku unawachukua watu, unawachezea, unawadhalilisha, ukamchukua bi mkubwa wa watu Kajala yule ukamchezea we, ukamdhalilisha, ukamdanganya na vile vile nji vyako, mwisho wa siku vile nji vyenyewe unaving'ang'ania, unavitaka, ueleweki sijui nini. Wewe mbuniache we. Chogo kancha abamia naongea na watu wangu wa YouTube. Umeona? Ukamzalilisha yule, unafikiri utakuja kumzalilisha na huyo? Au unafikiri utamuokota huyo kama ulivyokuwa umemuokota yule bibi mkubwa na wale wengine? Na kwa nini wewe kaka utulizi zipu yako haifungi? Una haha nakwambia unahangaika. Ona umeenda kuchapisha huo mfulana si ndo mpruva eti BFF I love you. Wewe utamweza huyo? Huo mziki wake wa kimataifa, so mziki wa Tanzania wa nini wa wilaya wala wa kata wala wa mkoa wala wa nchi. Mziki wa kimataifa upo. Kusema kimataifa na maana unaunganisha hapo nchi kibao. Haya, utauweza wewe mwenzangu na mimi? Basi tulizana kaka yetu Mbona zipu yako iko wazi hivyo wewe una haha? Sio kwamba waambia tunatafuta contact, hakuna lolote. Kaka umezidi, kaka una haha, kaka unaenda mbio, unaenda lesi, Kitu gani namna hiyo unafanya naniliu mambo namna hiyo? Muangalie kwanza komwe lake, Kitu gani namna hiyo? Una haha, unahangaika, muache huyo umwezi kakaangu, tafuta wengine saizi yako, Tafuta saizi yako. Alafu sasa kingine unapenda watu wazima kama nini? Haya wewe huyo huyo wewe huyo wewe umri wako huyo, Umri wako, Hebu kaa tuliza komwe lako bwana. Tuliza komwe lako. Alafu kingine, mbona kaka una hela? Kaka wewe kidogo mashallah unajielewa, Kama hivyo watu wanakusifia kwenye mambo mengine ndo nini tena, ndo uko vizuri ndo na nini tena Sasa kwa nini tena unani usitafute mwanamke ukaenda kumtoa hata shamba hata wapi huko alotulia, ambaye anajielewa, ana nini, ukaja huku kaanza naye mwenyewe kwa hao wanawalia hela zenu tu. Wanawalia hela zenu, izidi ipungue, umewachuna, nataka lenji, nataka dolado, nataka nini ya kwali nini ili jamani, lozi lozi, nataka sijui nini, mnawanunulia hela zenu, mnamaliza huko, kisha timu wenzenu wanaondoka, mnabaki hapo hapo mmekaa, mikomo imewachomoza tena kata za yani hamueleweki, mko tena dalu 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 kama mmekwala. Hebu kwanza kaeni chini, mtulize makomwe yenu, tafuteni wake wa kueleweka.
Tafuta mke anaeleweka. Unajua huyu mke, kuna mke na kuna mwanamke. Msitafute wanawake, tafuteni wake. Umekaa nakwambia unahangaika, unahangaisha kitambi chako iko. Huo muda unahangaika kuna niruhusu, bora ungeenda jimu ukakata kitambi, ukakata mafuta. Mtulia bwana. Huyo umwezi mwache, atakulia hela zako bure kakaangu, atakulia hela zako ambia sisi tunaongea, tunaloliongea afu tukiongeaga yaangukagi chini. Tunaongea tunakwambia, atakuja atakwambia nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, umempa, mwisho wa siku kakubwaga, kaendelea na mambo yako, mnaanza kuona tena tunaongeaga wambea. Bahati nzuri Mungu akutujalia vitu tukiongea haviangukagi chini hata siku moja. Kaka kaa, tuliza komwe, tuliza chogo. Tafuta mtu ambaye unaona mke atakuwa mke. Kuna mke na kuna wanawake, msitafute tu wanawake. Tuliza komwe kaka, kaa. Embu kaa kwa kutulia, kaa kwa utuo kwanza. Unanengeneka nakwambia hii, unanengeneka nakwambia mtoto wa kiume hatari. Umetoka kwa huyu, umetoka kwa huyu, umekuwa kama mdananda. Leo uko na huyu, kesho uko na yule, kesho kutwa uko na huyu, leo umerudi kwa Hamisa, umuwezi. Kwa kumweza huyo umuwezi. Mwenzio kashawazoea wale kina nani wale nani yule alikuwa bonge akawa mwembamba yule Liklozi. Alikuwa bonge, mtu alikuwa bonge ndambi ndambi. Jicho jicho, kono kono gugu. Wewe unafikiria kutoka kwenye ubonge ule mpaka kuwa mwembamba kama moja, kaa nguzo za mstimu, nguzo za sasa hivi za zege, Unafikiri famasiala ni si mtu ambaye anajitambua na hela zake? Ndio maana yule dada akafanyaje, kaingia mziki ule. Sasa hivi uko shemeji yetu Soaxi. Soaxi ukimwangalia jitu jitu kweli kweli, Soaxi linafanya kutisha hivi. Haya ndugu yangu, we wapi na wapi? We tuliza komwe lako huku kuendelea kuzagazagaa mitaani huku huku tafuta basakini kwa yule umwezi kaka. Haya jamani, msahau kusubscribe. Kuna vitu nitakuwa nawaletea jamani tofauti tofauti kwenye mambo ya mapenzi, kwenye mambo ya riziki, kwenye mambo ya hivi, kwenye mambo ya hivi. Tunafundishana humu YouTube tujue jinsi gani vitu vingine vidogo vidogo tunajigomboa. So mpaka tuende kwa waganga tukaliwe hela zetu, wakati mambo mengine wenyewe tunafanyaje, tunaweza tukafundishana na mambo yakaenda kama kawaida. Msisahau kusubscribe.